Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na mwanadada Sara. Tuko hapa na mwanadada Sara akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Da
Umenishika kina hali ada nyingi na ololufu
ya Nandy na Alikiba. Aise, anacheka na kutabasamu vizuri.
tumeipamba tabasamu
So ndo hivyo. Mwanzo alikuwa hana akaunti ya Instagram, sasa hivi kaipata, na naona hapa pia anamwambia watu pia waende wakafollow TikTok yake na nini.
macho fumbua niishi hamu
Yakaja akasema amempendeza sana Sara, ila usipo ufungua mdomo unakuwa mzuri zaidi. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo akitaka kuwa mzuri asifungue mdomo maisha yake yote. Du, ila waja mna mambo kweli. Kwa sababu kwamba yani umesema ukweli kabisa, ana smile fulani hivi la pozi, alimpendezi fake. Okay, kwamba ana smile fulani hivi la pozi halimpendezi fake. Akaja akasema pia kwamba Mungu nisamee mimi. Kwa sababu kwamba we hadi nimepaliwa, mbona umenichekesha hivyo? Kwa sababu kwamba hii comment nilikuwa naitafuta. Kwa sababu kwamba wenzio wanachoma sindano wapate lips kubwa, wewe unasema asifungue mdomo. Kwa sababu kwamba hapa na kuunga mkono kabisa, hata mimi nikismile kwa kufungua mdomo sipendezi, sio uongo. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Huyu akaja akasema kwamba Diamond akutoe magetoni sasa. Anasema he should buy you an apartment. Kwa sababu kwamba usikasirike wifi, kwamba usikasirike wifi, si tunataka Nasibu akupe mjengo mkali, sio kukusifia tu. Sasa kwamba umeshauriwa tuwai, unakuwa too rude. By the way, Sara sijui amekuja na kujibu hapa, lakini naona amefuta comment. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba tuko pamoja Sara mpaka uingie kwenye ile gorofa la Mama Dangote. Anasema kwamba chini wewe na Nasibu. Kwamba tuko pamoja Sara mpaka uingie kwenye lile gorofa la Mama Dangote. Kwamba kwenye lile gorofa Mama Dangote chini wewe na Nasibu juu. Huyu akaja akasema kwamba harusi tunayo na harusi tunayo kama utani utani tu, ila wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba love you Wajina. By the way Sara huyo ndo amejibu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Sara wewe umetuficha ndugu zako, ndo tunajua leo kama Nasibu ni shemeji yetu. Kwa sababu kwamba Sara Nasibu anakupenda sana, mtafute akusaidie mtaji, pesa anayo, machawa wake wanatajirika, sembuse wewe umetoka naye mbali. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shogangu mwenye akili nyingi, mimi nauza rasta mwaego. Huyu akaja akasema pia kwamba Sara wewe ni mzuri sana kuliko wadada wote wa Insta. Huyu akaja akasema Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba kosa langu nini mimi? Kwa sababu kwamba anzisha biashara utoke na upepo. Huyu akaja akasema ana duka mbona alisema. Kwa sababu kwamba anasema kwamba wifi yake tunakupenda mno. Sara akaja akasema asante dear. Huyu akaja akasema the queen herself. Sara akaja akasema kwamba my love. Huyu akaja Sara pia akaongezea kwa kusema kwamba thanks a lot for your big time. Umeweza ise. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu akisikia tu jina lako basi anaanza kulia, kwa sababu kwamba umefanana sana na mtangazaji wa Clouds Hussein Abdul wa kipindi cha Leo Tena. Huyu akasema pia kwamba mrembo mwenyewe, napenda midomo yako kitabasamu. Sara mnafanana sana na Sara, kwamba Sara okay, amemtagi hapa Salome. Salome David akasema amefanana sana na Sara jamani. Kila nikitaka kukwambia naogopa, naona utanichamba, nimeona umelaiki, nimepata moyo. Nani mwingine kakwambia? So maana yake huyu hapa anasema kwamba huyu Sara ambaye kamtagi hapa amefanana
ada umenishika kwa mtima.
kweli na huyu Salome amefanana kweli na Sara. Okay?
Mwingine pia akaja akasema Beyonce Sarah, wewe uko beautiful kwa kweli na kukubali sana. Kwa sababu kwamba niwe mkweli kabisa, mimi nakupenda sana na inaonesha wazi Nasibu bado anakupenda hata wewe, sio kwa kumkumbatia kwa hisia kiasi kila hisia. Nina imani kabisa Diamond huyu ndiye atakayekuwa mke wako inshallah. Anasema ile video ya makumbato naiangalia kila siku. Wa kwanza ni wa kwanza tu. Anasema kwamba bila wewe kumpiga matukio Diamond Platnumz asingetoka haraka. Anasema kwamba ile nyimbo ndo ilimfanya atoke. Wewe ndo mke, nimekaa pale. Akaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba baada ya Simba kukuzungumzia, tegemea kupata wafuasi wengi na interviews za kutosha. Ni muda wako sasa wa kutangaza bidhaa zako kama wewe ni mfanyabiashara. Yakaja akasema tumekuona Sarah uliyechangamka, uliyemchanganya Simba, mbona umefanana sana na mama mkwe. Kwa sababu kwamba Sarah wanaenda kamwambie, kwa sababu kwamba huu ndo muda wako wa kujibrandi Sarah, basi usikae kizembe. Kwa sababu kwamba wifi wa taifa Sarah, hii ni kiboko aisee da. Anasema kwamba tushajaa tayari kwako. Kwa sababu kwamba that is, au sio? Ya sababu kwamba Shemela, kwa sababu kwamba tutolee Mpemba hamtaki kule. Yakaja akasema kwamba ndo ushatoka kimaisha, ila kwa nini ulimwacha jamaa? Hauoni unajuta? Punguza tamaa kidogo. Anasema kwamba ila sasa hivi umekuwa na alama miguuni kama mtu uliyekoswa na bomu. Yakaja akasema kwamba toba, mbona ghafla? Kwa sababu kwamba kwa nini haujajiita Sarah kamwambie? Kwa sababu kwamba kumbe hata Insta haukuwa nayo. Du, nimelia sana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.